Kuna muda nampigia, niliwahi kumpigia akaniambia bana nipo busy mara moja, lakini nikiwa free nitakucheki. Baada ya kumwambia ya kumuelezea changamoto nilizonazo katika swala zima la sanaa, aliniambia kwamba ndoto zako Konde Gang kuna nafasi nyingi sana, ndoto zangu zimetimia. Kwa amenisaidia mimi kama mdogo wake. Lakini sasa kusema kwamba asiponisaidia naweza nikanungunika kwamba nikaumia sana kupita. Na baada ya hapo kanikabidhi kwa Chopa.
Bana, kumekuwa na story nyingi ambazo sasa hivi zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na tumeona Harmonize ameweza kutangaza wasanii wapya ambao amechukua kule kwa Alikiba, lakini leo niko na yule jamaa ambaye alipewa koti na Harmonize pale Mwembe Yanga, akasema kwamba Harmonize akaahidi kutaka kumsaini kwenye record label yake ya Konde Gang, lakini sasa hivi tunaona Harmonize anatangaza wasanii wengine, sio yule jamaa ambaye aliambiwa kwamba ndoto zake zimetimia. Inakuwaje?
Kama kabla.
Mara ya kwanza nilikuona Mwembe Yanga na ulivamia jukwaa la Harmonize akakupa hilo koti. Unazungumziaje kwanza ile siku?
Bro, ile siku ilikuwa siku ya furaha kwa sababu Harmonize nilikuwa nimeshamtafuta mara kibao sana nikamkosa, so Mungu kanifanyia wepesi siku ile, nikawa nimebahatika kumuona, nikawa nimebahatika kukumbatiana naye, kusalimiana naye, kuongea naye. Kadiri ya uwezo nilimwambia yanayonisibu moyoni na alinielewa.
Baada ya pale Harmonize alisema kwamba ndoto zako zimetimia. Baada ya pale mlitafutana tena ama nini ambacho kiliendelea?
In short bro, kwamba baada ya kumwambia ya kumuelezea changamoto nilizonazo katika swala zima la sanaa, aliniambia kwamba ndoto zako Konde Gang kuna nafasi nyingi sana, ndoto zangu zimetimia. Na baada ya hapo kanikabidhi kwa Chopa. So kiufupi ni hivyo.
Labda alivyokukabidhi kwa Chopa ulimjaribu kumtafuta na nini mliongea baada ya pale na wewe na Chopa?
In short bro, hilo hapo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu tangu kipindi kile, sawa, mimi Chopa kuna muda nampigia, niliwahi kumpigia akaniambia bana nipo busy mara moja, lakini nikiwa free nitakucheki. So mimi nina imani kwamba pamoja labda na kuwa Harmonize anasajili anasajili anasaini wasanii wengine pale kwenye lebo yake, hata nafasi yangu nina imani bado ipo, sababu anajua uwepo wangu na ananikumbuka na yes.
Watu wanataka kufahamu ile siku baada ya kupewa ile koti, usiku wake ulikuwaje? Yaani ulilala ama ulifanyaje ile siku?
Bro, nililala. Nililala ila katika style nyingine. So unajua unaweza ukahaso kwa muda mrefu. Yani sio kwamba eti labda kumpata Harmonize muda ule kwamba ilikuwa vipi. Bro, in short nilifurahi sana. Yani nilifurahi sana na ni kitu ambacho kilisababisha maisha yangu in short yabadilike. Yani kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hata kimuonekano. Umeona? Nina imani bila Harmonize hapa nilipofikia watu kunijua ingekuwa ngumu sana, lakini namshukuru Mungu nilionana naye. So nasubiri ahadi zake zitimie na nazingoja ahadi zake na msaada wake bado nauhitaji kwa sana. Yes.
Baada ya kuona sasa hivi wasanii wapya Konde Gang ambao wametambulishwa kutoka kule kwa Alikiba, kwa upande wako hizi taarifa ulizipokeaje?
Taarifa sijazipokea tofauti. Mimi naendelea kufurahi kwa sababu mafanikio ya mtu mwingine hayawezi yakafelisha mafanikio yangu mimi. Yani ninachokiamini kwamba muziki, yani sanaa ni wigo mpana. So anachokifanya Harmonize hajakosea, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kinahitaji ushirikiano mkubwa sana. So na yeye pale alipo amefanya vile, anafanya vile akiwa na maana nzuri. Kwa mimi nafurahi sana, napendezwa na anachokifanya. Ya, napendezwa sana. Ila nina imani nafasi yangu bado ipo na bado ananikumbuka.
Lakini watu wamesema kwamba Harmonize asingewachukua wale wasanii ambao walikuwa kwa upande wa pili kwa Alikiba, wangechukua wasanii wapya ambao hawajasikika kwa masikio ya watu kabisa, ambao ni nyie. Hii pia kwa upande wako unaona kabisa ni sawa ambacho amekifanya Harmonize?
Mimi naona ni sawa. Ni sawa kwa sababu hajafanya vile kumaanisha kwamba amesahau kuwa wasanii wadogo wadogo wapo au wasanii chipukizi wapo. Hapana. Yaani mtu anapofanya kitu anakuwa na malengo yake binafsi na anakuwa amefikiria mbali. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba harakati za mtu, juhudi, yani juhudi, ujasiri, malengo na mipango ndo mtaji wa kila binadamu. Mimi nina juhudi, nina malengo, nina imani katika mziki kwamba nitafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Yaani mimi kama mimi hapa nilipo sijawahi kuwaza kufeli katika maisha ya mziki. So kile anachokifanya ni kizuri sana. Akimchukua msanii mmoja pale, itafika stage wale wasanii pia wataanza kuchukua wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali. Kwa inshallah.
Kipindi ambapo Harmonize anamtangaza Ibraah, kwa upande wako wewe pia ulipokeaje zile taarifa? Wakati huo wewe bado hauoni ramani yoyote, mahusiano yako na Harmonize pia bado hajakaa vizuri.
Mimi ukweli ni kwamba huaga namshukuru Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mungu kwa kila jambo kwa sababu moja au nyingine. Mafanikio ya Ibraah hayawezi akafelisha mafanikio yangu. Yaani kufanikiwa kwa Ibraah hakuwezi kukanifanya mimi nirudi nyuma. Yaani mimi kauli yangu ni ile ile kwamba namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Harmonize uwepo wangu anaujua. Yaani kila Mtanzania uwepo wangu anaujua, na ahadi alizoziahidi Harmonize bado anazikumbuka. Kwa hiyo mimi mpaka hapa nilipo Harmonize namkubali sana, yani namkubali vibaya mno, yani sana. Kwa hiyo ninachokiamini kwamba mafanikio yangu yapo, sema wakati bado haujafika, Mungu hajafungua njia. Ila siku akisema amefungua njia, basi na mimi nitakuwa nimefanikiwa kama wengine.
Labda hujawahi kukaa kuwaza kusema kwamba yale maneno ya Harmonize yatakuwa amekudanganya?
Hapana. Yaani mimi ni mtu wa imani sana bro. Yaani kama ipo ipo tu, itachelewa sana lakini itafika tu. Yes, mambo yatakuwa sawa. Siwezi kumfikiria vibaya Harmonize kwa sababu yule ameona vingi, anawaza mbali sana. So mimi naweza nikawaza kufika hapa, yeye akawaza kufika hapa. So nikisema kwamba nianze kumjadili na kumjaji mtu nitakuwa namkosea, kwa sababu sijui ndani ya nafsi yake kuna nini, kwamba ananifikiriaje, ananifikiria nini. Hivyo yani mimi naendelea kumwombea leo na kesho, na nitamkubali leo kesho mpaka mwisho wa uhai wangu. Hata nije niwe msanii wa dunia, hata niwe msanii wa aina gani, Harmonize mimi nitaendelea kumkubali. So kwa maana mkubali tu eti kisa labda nichukue, sijui anifanyeje, nisaidie, hapana. Yaani ni short, mimi namkubali sana hata kwa kazi anazozifanya fresh.
Labda imetokea hivi hayo imani zako ambazo zinasema kwamba ipo siku Harmonize atakuchukua zikaferi, kwamba Harmonize asikuchukue, pia wewe upande wako utaichukuliaje hiyo hali?
Nina imani bro, kama Mungu aliandika yes, mimi nitatoka tu kivyovyote. Siwezi kuchukua maamuzi yoyote zaidi ya kumshukuru Mungu. Sawa? Na siwezi kumjadili mtu nikakaa nikaanza kuumiza kichwa eti fulani hajanichukua, hapana. Yaani kumsaidia mtu ni imani, ni imani ya mtu. Kwa hiyo akinichukua mimi atakuwa mimi kama mdogo wake. Yaani ni moja kati ya misaada au msaada atakaokuwa ameufanya kama misaada anaofanyia watu wengine. Atakuwa amenisaidia mimi kama mdogo wake. Lakini sasa kusema kwamba asiponisaidia naweza nikanungunika kwamba nikaumia sana kupita kiasi nini, hapana. Hapana. Yaani mimi ninachokiamini kwamba kutoka Mungu atanifanyia wepesi. Kama kweli niliandikiwa ndio nitatoka.
Labda tukizungumzia wale wasanii ambao wamepata bahati ya kusainiwa pale Kondegang, vipaji vyao kwa upande wako unavionaje?
Vipaji vyao kwa upande wangu mimi naona wapo vizuri, kwa sababu kila mtu pale anaonyesha uwezo wake, anafanya kadri ya uwezo alionao, anaandika, anatunga, anaimba na watu wanaelewa. Kwa kila mtu ana sikio lake la kusikiliza kazi ya sanaa. So fasihi simulizi ni kazi ambayo inahitaji umakini zaidi. So mpaka anawachukua anawaweka pale Harmonize, tayari ameshaona uwezo wao ni mzuri, ni mzuri, ni short, ni mzuri.